Huyu mtoto ana shida gani?
Mtumishi ameshaenda hospitali mpaka Muhimbili, lakini wanasema kuna bakteria wameingia kwa njia ya koo la hewa, wanaenda kumshambulia kwenye mwili wake.
Ndio. Wanaingia pia njia
Ya koo la hewa.
Wanapitia njia ya koo na hewa.
Ndio.
Wanaenda kumshambulia ndani ya tumbo lake.
Shambulia ndani ya tumbo na kwenye ngozi, alafu inakwenda kumpeleka kwenye jointi zote, hatembei na viungo vyote vinauma.
Bebe mtoto njoo hapa. Simama hapa. Ndio maana Mungu anaona. Sikio lake si zito hata asisikie. Ndio maana mwenye kuponya ni Mungu. Anaposema atakuja kama mkondo wa mto ufurikao unaendeshwa na pumzi yake, ni miujiza. Kwa mwanadamu inapita ufahamu wake. Baba, asante kwa sababu namfungua mtoto huyu kutoka kwenye vifungo vya mauti. Mauti na kuzimu likoshikilia nafsi ya mtoto huyu na kuachilia roho ya mateso. Hakuna mauti tena kwa jina la Yesu. Mauti urudi kuzimu, naachilia uzima kwenye viungo vyako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Simama mwanangu. Nampenda Yesu.
Oh Jesus, thank you.
Nampenda Yesu.
Thank you.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu
kwa kuniponya.
Thank you Jesus.
Jesus. Mpe Yesu makofi kabisa. So. Mtoto alikuwa hawezi kufanya nini?
Alikuwa hawezi kutembea, jointi zote zinauma.
Alikuwa hawezi kutembea, jointi zote zinafanyaje?
Zinauma. Alafu akawa anasema amechoka. Yaani mwili mzima unamuuma.
Ulikuwa umechoka. Lakini sasa tunaona Mungu amemfanyaje?
Amina.
Amemuinua.
Amina.
Ndio maana akasema andika. Sasa ile nikakwambia hivi, andika mkono wa Mungu si mfupi hata usiweze kuokoa. Bracket, ishara na miujiza. Sikilize. Uliwasiliana na mimi?
Hapana.
Niliwahi kukupigia simu au umenipigia simu?
Hapana.
Au tulionana?
Hapana.
Mungu alimuona. Ndio maana saa ile nikati naomba hapa nilitamka. Nikiwa kule nafuatilia huko, Mungu ananiambia tamka, kuna mtoto ameletwa, ameletwa. Kuna mtoto ameletwa na shida. Naona pumzi ya Mungu inapita juu ya yule mtoto. Katika jina la Yesu Kristo. Pumzi ya Mungu inapita. Uweza wa Mungu unapita kuforce kila nguvu iliyokamata yule mtoto. Kwa jina la Yesu Kristo, achilia. Kuna mtu ana mtoto mgonjwa. Mletee mtu mwenye mtoto mgonjwa. Na mtu ana mtoto mgonjwa. Jesus.
Ndio huyu. Kuanzia leo mtoto yuko huru. Simama mshangilie Yesu kwa shangilia Yesu kwa